Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na mauaji ambayo hadi wachungaji siku hizi wamekuwa wakihusishwa kupitia mauaji mbalimbali. Moja kati ya uaji ambalo na kujuza hapa mtazamaji wa Baharia TV ni pamoja na mchungaji ambaye yeye ampandishwa kizimbani kwa kosa la kufanya mauaji. Na hivi karibuni kulikuwa na taarifa ambazo moja kati ya padri ambaye pia aliweza kuhusika kwenye mauaji ya mtoto ambaye alikuwa anafahamika kama Asiimwe Novat ambaye aliuawa kwa kuweza kutolewa viungo vyake vya kimwili, ambaye ni mmoja kati ya watu wenye matatizo ya uarubino. Kwa hiyo huyu mchungaji pia naye askofu aliweza kuhusika katika hayo mauaji ambayo mpaka hivi sasa yupo gerezani akiweza kutumikia kifungo chake ambacho kesi bado inaendelea pale mahakamani. Sasa kule Mwanza, Ernest George mwenye umri wa miaka 37 amepandishwa kizimbani na kusomewa shtaka la mauaji la kukusudia ya dereva Majuto Saidi. George ambaye ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG maarufu kama Mchungaji George amesomewa shtaka katika kesi ya mauaji namba 19830 mkwaju 2014 Jumatano Julai 17, 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Mwanza. Amesomewa shtaka hilo na wakili wa serikali Evans Kaiser mbele ya hakimu Stella Kiama. Kaiser amedai mshtakiwa na wenzake wanne ambao hawakuwapo mahakamani walitekeleza mauaji ya dereva huyo Juni 27, 2024 katika eneo la Lugeye, wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Anadaiwa kutenda kosa hilo kinyume cha kifungu vya 196 na 197 vya sheria kanuni ya adhabu namba 16 na marejeo ya mwaka 2022. Baada ya kusomewa shtaka hilo, Hakimu Stella amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kisheria ya kusikiliza shauri hilo, hivyo amemtaka mshtakiwa kutojibu chochote. Shtaka lililomkabili mshtakiwa, mahakama hii haina mamlaka ya kutoa maelekezo yoyote yale. Kwa hiyo zaidi ufafanuzi, shtaka hili halina dhamana, hivyo mahakama itapanga tarehe kwa ajili ya kushughulikia upelelezi na atakapokamilika shauri litaenda mahakamani ilivyo na mahakama ya kusikiliza kesi hiyo. Baada ya shauri hilo, kaimu ameahirisha shauri hilo hadi Julai 31 mwaka huu saa 4:30 asubuhi itakapoitwa kwa ajili ya kutajwa mshtakiwa apelekwe rumande. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalikuwa yametokea mara baada ya kuonekana sasa hivi kumekuwa na kitu ambacho kimeendelea kwa upande wa mauaji ambayo watu wanapandishwa mahakamani kwa mauaji ya baadhi ya watu ambao wamekuwa ni changamoto kwa hivi sasa. Sasa ngoja nikuonyeshe na nikusomee nyingine hapa ambayo imekuwa pia ni changamoto kwa wachungaji ambao wamekuwa wakikabiliwa na baadhi tu ya makosa ya jinai ambayo yamekuwa yakiwazonga kila kukicha, ambapo kuna wachungaji mwingine pia kule Dar es Salaam alikuwa anakabiliwa na mashtaka matano ya kuweza kufanya yakamweka ndani mara baada ya kuonekana kwamba amekuwa akifanya kitu ambacho sio kile ambacho serikali imeweza kumpatia uhuru wake. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.